Klabu ya Barcelona inatarajiwa kumweka sokoni kiungo wake Ivan Rakitic katika dirisha lijalo la usajili baada ya uhamisho wa nyota huyo wa Croatia kushindwa kukamilika katika madirisha kadhaa ya usajili yaliyopita. Kuenea kwa virusi vya korona duniani huenda kukawa kichocheo kwa FC Barcelona kumuuza Rakitic katika dirisha lijalo la usajili ili kuongeza pato lake, hasa ikitarajiwa mkataba wa kiungo huyo kumalizika mwakani. Rakitic amejiunga na Barcelona mwaka 2014 lakini hajawa na maisha mazuri klabuni hapo, kwani muda mwingi amekuwa akisugua bench kuliko kucheza. Beki wa Barcelona Gerard Pique amepanga kuwakata asilimia 45 ya mishahara wachezaji wa timu anayomiliki ya Andorra FC. Pique, raia wa Hispania, alinunua timu hiyo inayoshiriki Segunda B mwaka 2018 na katika kuhakikisha anapambana na janga la virusi vya korona linaloathiri uchumi wa dunia kwa sasa, amependekeza kuwepo kwa makato hayo. Rais wa Andorra Ferran Vilaseca amesema kwa sasa hawana namna nyingine ya kukabiliana na hali ngumu ya kiuchumi zaidi ya kuidhinisha makato hayo, huku akisisitiza kuwa Pique anawashukuru wachezaji wa timu hiyo kwa utayari wao. Klabu ya Manchester United inatajwa kurejesha nia ya kumsajili beki Mholanzi Matthijs de Ligt ikiwa ni mwaka mmoja tu tangu nyota huyo ajiunge na Juventus ya Italia. United ilikuwa kwenye mbio za kumsajili nyota huyo kutoka Ajax ya Uholanzi, lakini ilizidiwa kete na Juventus iliyomsaini kwa pound milioni 67.5 ikiziacha Barcelona, PSG na Bayern Munich kwenye mataa. Hata hivyo, kutokana na nyota huyo kushindwa kujihakikishia nafasi ya kudumu katika kikosi cha Juventus, United imerejesha nia ya kumsajili tena ili kuimarisha safu yake ya ulinzi ambayo bado haijakaa sawa licha ya kumsaini Harry Maguire mwaka jana. Mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford amesema kiwango chake kinazidi kuimarika chini ya kocha Ole Gunnar Solskjaer, jambo ambalo linainufaisha pia klabu yake. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 22 amekuwa na msimu bora chini ya Solskjaer akiwa amefunga magoli 19 katika mechi 31 za mashindano yote msimu huu kabla ya kupata majeraha yaliyomweka nje ya uwanja kwa muda mrefu. Rashford aliyeibuliwa na Academy ya United amekuwa na kiwango cha kupanda na kushuka, lakini anaonekana kuimarika zaidi katika kipindi cha karibuni baada ya kuaminiwa na kocha huyo raia wa Norway. Klabu ya Inter Milan imegoma kumnunua moja kwa moja mshambuliaji Alexis Sanchez kutoka Manchester United baada ya nyota huyo kushindwa kufanya vizuri klabuni hapo. Inter ilimchukua Sanchez kwa mkopo wa mwaka mmoja kutoka United kwa makubaliano ya kumnunua moja kwa moja mwishoni mwa msimu endapo angefanya vizuri, lakini taarifa kutoka Italia zinaeleza kuwa dili hilo limekufa. Sanchez, raia wa Chile, ameshindwa kutamba katika kikosi cha Antonio Conte kwani muda mwingi amekuwa akikabiliwa na majeraha na sasa atalazimika kurejea United mwishoni mwa msimu. Mabingwa wa Ulaya Liverpool wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kumfanya kocha wao Jurgen Klopp kuendelea kusalia Anfield baada ya kuwepo kwa tetesi za kutakiwa na timu ya taifa ya Ujerumani. Taarifa kutoka Ujerumani zinaeleza kuwa Klopp anatazamwa kama mrithi sahihi wa kocha sasa Joachim Löw ambaye amekuwa akiinoa timu hiyo tangu mwaka 2006. Hata hivyo, Klopp ambaye ameifanya Liverpool kuwa timu tishio nchini England na Ulaya bado ana mkataba wa kuendelea kuinoa klabu hiyo hadi mwaka 2024, jambo ambalo huenda likazuia dili hilo kukamilika. Mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Vodacom Yanga wamepanga kuachana na nyota kadhaa mwishoni mwa msimu huu akiwemo kinara wa magoli David Molinga. Molinga licha ya kufunga mabao 8 msimu huu bado ameshindwa kuwashawishi viongozi na mashabiki wa timu hiyo kumwongezea mkataba mpya na wanasubiri tu siku ili kuweza kuachana naye. Wachezaji wengine ambao wapo kwenye mstari mwekundu ndani ya Yanga ni pamoja na striker raia wa Ivory Coast Yikpe Ghislain na winga Mnyarwanda Patrick Sibomana. Mshambuliaji Vitalis Mayanga anayechezea kwa mkopo Ndanda FC akitokea KMC ya Dar es Salaam amefungua mashtaka katika chama cha wachezaji wa kulipwa nchini akitaka kulipwa stahiki zake na waajiri wake hao waliomtoa kwa mkopo. Mayanga ambaye ni mchezaji bora wa ligi kuu ya Vodacom kwa mwezi Februari ameifungulia mashtaka KMC iliyomsajili mwaka jana akitokea Ndanda FC alikorejea kwa mkopo katika usajili wa dirisha dogo.
Mshambuliaji huyo mwenye magoli 6 na asisti 1 katika VPL alishindwa kutamba katika kikosi cha KMC licha ya kumaliza msimu uliopita akiwa na kiwango bora kilichowashawishi mabosi wa timu hiyo ya Kinondoni kumsajili.